Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. In case you are watching me for the very first time, take a second and subscribe so that when I remove any video, YouTube will automatically notify you. And in this particular video, I'm going to specifically analyze Ruto vile alikuwa ameenda Coast Province. Remember, as I speak right now, Ruto ameshapotoka, is outside his manifesto. Alikuwa na manifesto ambaye alisomea Wakenya mchana jua ikiwaka, lakini saa hii anaenda parallel na manifesto yake. Ruto alienda Coast. Na kwa nini alienda Coast? First, William Samoei Ruto alienda Coast Province ili atest stronghold ya Raila kama iko na yeye ama haiko na yeye. Amepata kama ground haiko na yeye. Kwa sababu gani? Amegonganisha viongozi wa Coast. Remember, Coast Province tuko na viongozi kama Aisha Jumwa, tuko na Amason Kingi, tuko na Ali Hassan Joho, tuko na Jicho Pevu na tuko na current governor Nassir na hao wengine hawajawahi kuwa kwa box moja. Never, never, never. Hawajawahi kuwa kwa box moja, hawajawahi. For instance, Hassan Omar aligombea ugavana wa Mombasa last time na UDA. Nassir alimgonga na ODM. Bado alikuwa na nia ya kugombea hiyo kiti 2027, lakini sasa hivi vile wako kwa box moja, it is going to be very hard for him to vie again. So ground, wale wana support Hassan Omar hawataki tena William Ruto. Wale pia wana support Nassir, wengi wengi wao hawataki William Ruto. Kwa sababu gani? Ni yule kiongozi ambaye anatumia viongozi wadogo wadogo ili apenye. I want to give a good example. Aisha Jumwa alikuwa kwa ODM. William Ruto alinunua yeye. Baada ya kununua yeye ili asaidie yeye, akamdump, akadanganya yeye ya kwanza eti alipea yeye CS just for few months. After that alinyang'anya yeye hiyo kiti na akatuma yeye nyumbani. Hivyo ndio siasa yake imeisha. So hao wengine, people like Hassan Omar, aliona mwenye alikuwa Secretary General of UDA ambaye alikuwa strong, alikuwa Cleophas Malala, alitumika kidogo ili Ruto apate kura za Kakamega. Baada ya kupata kura ya Kakamega kidogo, akamdump na hataki kujua stori yake. Kwa sababu gani? Ashajua kwamba bila Cleophas Malala Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya pia atampea nini ile kura yenye Malala angempea. Hivyo ndo amesha shift. So viongozi wa Coast Province, yule niliona ako happy kidogo, kwa sababu hakuna kitu anahitaji tena, ni Ali Hassan Joho, lakini vile amejaribu kuconvince watu wa eneo hilo, wamekataa kusikiza yeye. Hao watu wanasema Ruto ni muongo. Kwa sababu gani? Kulingana na manifesto yake, kwa manifesto yake haikukuwa kwamba chini ya mwaka 2 atafukuza Rigathi Gachagua ama atafukuza deputy president. Atafukuza deputy president. Remember, the office of the deputy president does not belong to William Samoei Ruto. That is a public office and it is elective office. Wakenya waliamuka asubuhi kupigia William Samoei Ruto kura na Rigathi Gachagua. On the other hand, walipigia Raila na Martha Karua. So how comes anatolewa chini ya mwaka 2? Si angengoja mpaka 2027 ndio amtoe? So hao viongozi hata kama wanafanya kazi na Ruto, they are not sure anything can happen. Even Amason Kingi Is not happy. Jicho Pevu sasa amewachana na stori za Raila na nani, amewachana na stori ya Raila na Ruto. Hataki Ruto sahi, na hata mkiona ile finance bill yeye hakupitisha na hata hakuenda. Hii ya kutoa Rigathi Gachagua, Jicho Pevu hakuingia. Hiyo inakuambia yale Ruto aliwaambia ni tofauti na yale anafanya saa hizi. Another thing, William Samoei Ruto wakati alikuwa anasoma manifesto yake alikuwa amesema chini ya mwaka moja ya uongozi yake internet itakuwa free. Nataka niwaulize nyinyi mnani watch saa hizi, unatumia wifi yako ama unatumia data yako ama unatumia free internet ya William Ruto? The answer is no. Alikuwa amesema William Samoei Ruto himself anaenda ku create jobs opportunity for Kenyans during his manifesto launch. Badala a create jobs, ananyang'anya Wakenya wengine jobs. For instance, NHIF ilikuwa imeajiri watu zaidi ya 7,000 ikatolewa. Baada ya kutolewa, almost 5,000 people walienda nyumbani. Those people have parents. 5,000 wenye walikuwa wanafanya kazi, wangapi wamedepend kwa hao watu 5,000? Kumaanisha ameaffect over 50,000 families. Pengine hao wenye walikuwa wanafanya kazi kwa NHIF, wengi wao walikuwa breadwinner kwa familia yao. Wangapi wana depending kwa breadwinner? Wengi sana. So hiyo badala create job, ananyang'anya job zingine. Huyo ndo watu wanataka kuelect 2027. Sio eti Ruto ni mbaya ama hatumtaki yeye. Wakenya wanataka hivi. Before aanze campaign, kwa sababu ameanza campaign mapema, afanye yale ameahidi watu wakati wake wa campaign 2022. Remember, Ruto alianza kucampaign 2018 na election ilikuwa inaenda kuheld 2022, 5 years. Saa hizi amefanya tu kazi 2 years na ameanza tena campaign kwa kuahidi watu. Kwani hata wewe unanitazama, hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, si unaona tu ya ukweli, huyu mtu anaenda kudanganya wewe. Then the person who gave us the bad title of William Ruto, that is Zakayo, the name Zakayo is Raila Amolo Odinga. Kwa nini unatuambia mtu anaitwa Zakayo anatoa ushuru mingi sana kwa wananchi, alafu the same same Zakayo unatuambia tena ni mzuri sasa, muende mpige yeye kura? Kwani wapiga kura ni stupid? Pande hii moja wanapima watu akili. ODM ikiongozwa na Opiyo Wandayi akiwa na Ruto Coast, Opiyo Wandayi anasema watu wa Nyanza wanaenda kuunga Ruto mkono. Wakiwa Vihiga kwa rally ya ODM wanasema ODM ita field candidate come 2027. Kwani nyinyi wapiga kura ndio wajinga ama ni nini? Raila ameconfuse and anytime umeona Raila kwa coalition yoyote hapa Kenya saa hizi, mimi nakwambia, mimi nimejiamini saa hii, hiyo coalition itaanguka. Raila is a striker mwenye hawezi funga mabao. Amezoea kuingia serikali zote na dirisha. Unajua vizuri hata kwa hiyo nyumba yako mahali unaishi, mtu yeyote akiingia kwa dirisha, huyo mtu ni mwizi. Ameingia na backdoor, hiyo ni mwizi. So badala gani? Si yeye angetulia nje atafute serikali aingie na milango. Kwa nini? Haja gani? Na unajua kuingia kwa serikali ukipitia dirisha kumaanisha unaingia na damu. Watu wengi wanakufa ndio uingie kwa dirisha, kwa sababu unaingia tu juu serikali yenyewe hana otherwise, lazima apitishe tu yeye kwa dirisha. Ni kama msichana mwenye anafichwa kwa dirisha, which is wrong. So watu wengi wamekufa ndio Raila aingie kwa serikali la dirisha na aanze tena kudanganya watu. Ikifika 2027 yeye na Junet Mohamed, sana sana Junet Mohamed anakula pesa za agent, kura hawapigi. Watu wa Azimio hawakupiga kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Walidanganywa na Francis Atwoli, badala waamuke asubuhi waende wapige kura. Wao hiyo siku ya kupiga kura ndio unaona umati kubwa inafuata Raila Kibera, kama yeye anaenda kupiga kura. Kura yake ni moja. Kwa nini anachukua watu 10,000 inamfuata yeye the same day of voting? Muliona hiyo ile siku ya kupiga kura kule Kibera, Nairobi, watu wengi walifuata yeye badala waende wapige kura. Ruto alishinda Raila na kura 200 votes. Nyanza mahali Raila anatoka kura ililala 700. Sasa 2027 yeye hatakuwa kwa ballot. Uko sure hao watu watamuka asubuhi kuenda kupigia William Ruto kura? Wataenda shamba. Juu hawana haja nayo. Turnout itakuwa very very low. Around 1 point something million votes. Italala. Sio kwa kupenda kwao, wamechoka because since 2007 wanaamuka kupigia mtu mmoja kura, kwani yeye ndiyo kiongozi. Lazima in a football match sometimes you have to change wing. So finally William Samoei Ruto amesha test stronghold za Raila na ameona hawamtaki. So tunangoja tuone ni mbinu gani atakuja nayo tena, na tutawaambia kwa hiyo channel. In case you are watching me right now, take one second, subscribe. Hiyo tu ndo unaweza ni promote nayo. Thank you for now.